Katika kuangalia aliyoyafanya Mzee Msuya, kuna kijiji hapa nadhani kinaitwa Chombo au, alianzisha ujenzi wa kituo cha afya na akawataka wana Mwanga au wana Mwanga ndio wote kwa pamoja kukusanya nguvu kujenga kile kituo. Wito wangu kwenu, tumalizeni kile kituo. Wote tuchangie na mimi nitachangia, tumalize kile kituo na tukipe jina lake. Tukipe jina lake, hiyo ndiyo kumuenzi mzee wetu. Hakika ni mengi ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa maisha ya mzee wetu, ila nimeona niyaeleze hayo machache katika hadhara hii. Waheshimiwa viongozi na waombolezaji wenzangu, napokwenda kuhitimisha, nirudie tena shukrani zangu kwa wote waliokesha usiku na mchana kuhakikisha kuwa tunapumzisha salama mzee wetu. Niseme kuwa tutaendelea kumwenzi Mzee Cleopa David Msuya na tutaendelea kutumia busara na ushauri wake na wazee wetu wengine katika kulijenga taifa letu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe faraja, na faraja hii ilete umoja ili tuendeleze vyema nchi yetu. Mzee wetu amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda, na tumwombe Mwenyezi Mungu ampe mapumziko ya amani milele. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.